Muungano wa NASA umekuwa ukiwaalika na kuwaandaa wafuasi wake kujipanga katika kamati za watu watano katika kila kituo cha kupigia kura ili kuhakikisha wafuasi wao wote wanapiga kura na kufuatilia matukio katika vituo hivyo.
Vijana wanaenda pale wanakaa, agent wako ndani pale, wakipiga tik, piga tik, piga tik. Ikifika saa 3 wanaangalia nani bado hajakuja, fulani fulani. Vijana wanakwenda nyumbani kuwachukua na kuwaleta kwa kupiga kura. Hata wagonjwa wanakwenda wanachukuliwa kutoka kwa hospitali, wanaletwa wafanye nini?
Lakini kauli ya Waziri Matiang'i hapo jana kwamba hakuna anayekubaliwa kufika kituoni bila idhini ya tume ya IEBC imewakwaruza wananasa visivyo.
The protection of the ballot is our responsibility with the IEBC, and we have not asked for help from anyone on that particular matter.
Matters elections are completely in the province of the IEBC, particularly on issues to do with what will happen in the polling stations, in the polling areas.
Tume ya IEBC imechapisha orodha ya watu wanaokubaliwa kuwa katika vituo vya kupigia kura sawia na umbali wa mita 400 karibu na vituo. Watu hao wakiwemo maafisa wa uchaguzi wa IEBC, mawakala wa vyama vya kisiasa na wagombezi, maafisa wa usalama, wanahabari na waangalizi.
And by adapting polling stations, their duty will include ensuring that the electoral area, the polling area, is safe from any electoral misconduct. For example, that there is no bribery.
Naibu Rais William Ruto naye akiwasuta wananasa kwa madai kwamba serikali inawatuma maafisa wa usalama katika ngome za NASA kuwahujumu wapiga kura.
Kama Jubilee hatuhitaji jeshi, tuko na jeshi ya wananchi ambayo watapiga kura tarehe 8 mwezi wa 8, ndio wataamua uongozi wa taifa letu la Kenya.
Ruto alisema hayo katika kampeni za Jubilee katika kaunti za Mandera na Wajir. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.